Ali Ali ya Ali Asadullah, Ali Ali ya Ali Waliyullah, Ali Ali ya Ali Asadullah, Ali Ali ya Ali Waliyullah.
Asadullah. Ya Ali.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dinan. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mada yetu ambayo leo hii ni sehemu ya pili ya mada hii ambayo tuliipa jina la tukio la Ghadiri na falsafa ya uongozi, waqi'atul Ghadir wa falsafatul qiyada, tukio la Ghadiri na falsafa ya uongozi. Katika mada iliyopita tuliweza kuzungumza kwamba tukio hili limesimamia katika nguzo kuu nne, na tukazizungumza na kuzichambua kwa kina zaidi nguzo tatu. Leo hii tukiwa tumebakisha nguzo moja ya mwisho ambayo ni Ayatul Kamal, tulisema kwamba tutakuja tutaizungumza katika kipindi kinachofuata. Ayatul Kamal ni aya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi aliteremshiwa na Mwenyezi Mungu baada ya kumalizika kufikisha lile jambo ambalo aliamrishwa na Mwenyezi Mungu alifikishe, kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita. Baada ya kulifikisha, baada ya watu kuupata ule ujumbe, Mwenyezi Mungu pale ndio akamtuma Jibril, ikateremshwa aya ikiwa inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii dini yenu nimeitimiza. Sasa hapa katika vitu ambavyo tunataka tuviangalie, vitu muhimu ni vipi? Moja ya kitu muhimu sana ambacho ni lazima tukiangalie ni suala zima la takyim. Takyim ni kama vile kujitahini. Unajitahini wewe mwenyewe ili unapokuwa kiongozi umefanya jambo lolote kwa watu wako, ili lile jambo sasa uweze kufahamu kwamba lile jambo limeenda madhubuti na lipo limeenda katika ule vile ulivyokuwa umetaka liende na liko sawa. Ni lazima ufanye takyim, ni lazima ujitahini. Ukishafanya takyim, baadaye ndio unajua yes, ili swala limeenda lilivyokuwa ninataka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa sababu yeye aliletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, katika Quran Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndiye aliyeleta nani? Ndiyo aliyemleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Huwa alladhi ba'atha, huwa Allah, yeye ndiye ambaye alipeleka kwa wanadamu ambao hawaelewi kitu wale, akawapelekea nani? Rasula, mjumbe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na Mtume Muhammad kila anachokifanya, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi Kwa matamaniwa yake, isipokuwa ni wahai. Kila anachokiongea, kila anachokifanya Mtume Muhammad ni kutokana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatakikana amqayyime Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na kumuonyesha kwamba hili jambo ulilolifanya ni sahihi au hili ulilolifanya sio sahihi. Na ndiyo maana katika aya zilizopita unamkuta Mwenyezi Mungu anamtanabahisha Mtume Muhammad, anamwambia al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Katika aya nyingine unakuta wa min ahli al-madina maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anapokuwa anakwenda Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamqayyim, Mwenyezi Mungu anamwambia, Mwenyezi Mungu anamuonyesha kwamba hili jambo je ni sawa, hili jambo sio sawa, hapa hili jambo ulivyolifanya umelifanya kwa umadhubuti au haujalifanya kwa umadhubuti. Na ndiyo maana baada ya Mwenyezi Mungu kumshushia ayatul balagh, kumwambia balligh ma unzil, alipolifikisha lile jambo, Mwenyezi Mungu kutaka kumuonyesha kwamba lile jambo sasa amelifa, kwa sababu ile aya ndugu zanguni ile aya ilikuwa ina waadhi mzito. Mwenyezi Mungu alifikia hatua ya kumwambia Mtume Muhammad, anamwambia fa illa wa in lam taf'alu, na usipolifanya hili ninalokuambia, fama ballaghta risalata, haujafikisha ujumbe kama hautolifanya hili. Angalia, ilikuwa si kitu kidogo. Leo hii watu wanakuja wanalichukua tukio la Ghadir, yani ni kama mtu anakunywa. Hapana, Mwenyezi Mungu alimfikia hatua hiyo, anamwambia Mtume Muhammad, wa in lam taf'alu, na kama haujafanya, fama ballaghta risalata, ujumbe haujaufikisha wewe. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anaelewa kwamba kuna watu watakaoleta tabu, kama ilivyokuja katika kisa, mpaka ilifikia kuna watu wengine wakafikia kumwambia, kuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa hili jambo analolidai Muhammad ni la haki, fa amtir alayya madha, anawambia niteremshie mvua, niteremshie adhabu kutoka mbinguni. Na Mwenyezi Mungu alilielewa hili. Ndiyo maana katika aya ukiendelea, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wallahu yaasimuka minan nas. Angalia, Mungu atakuhifadhi wewe na hawa watu. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Angalia, kwa hiyo ilikuwa si jambo dogo. Swala la Ghadiri halikuwa ni swala la kitoto, lilikuwa ni jambo zito sana. Na ndiyo maana Mtume Muhammad baada ya kulifikisha lile jambo kama vile ambavyo mtu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka, Mwenyezi Mungu sasa akaja akashusha aya ya kuonyesha kwamba bwana wewe ikiwa ni kama mjumbe wangu, kile nilichokuamrisha umekifanya vile inavyostahiki. Kwa hiyo leo hii na mimi dini yenu ndiyo nimeitimiza. Alyauma akmaltu lakum dinakum. Angalia, hii dini yenu ambayo nyinyi mliokuwa nayo leo hii mimi ndiyo nimeitimiza. Dini inatimizwa kwa jambo gani? Wilayatu Amirul Mu'minin alayhi salam. Wilaya. Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza vile vile neema yangu. Waraditu lakumul islama dina, na nimeuridhia kwamba Uislamu kuwa ndio dini ya haki na ndio dini ya kweli. Angalia taqyim, kuqayyim nafsi na kuqayyim kazi ulioifanya ni jambo muhimu. Kuirejea kazi ulioifanya ni jambo muhimu. Uangalie, je, ulichoki, uwe na itmiinan, upate itmiinan, upate uaminifu, uwe na yaqeen, upate uyakinifu wa jambo ulilolifanya na ujue kwamba limeenda katika njia ya usahihi. Kiongozi yoyote unapofanya jambo ni lazima baada ya kumaliza kulifanya lile jambo uhakikishe kwamba je, jambo lile nililolifanya ni sahihi au sio sahihi.
Mtume Muhammad anafahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo lako ni sahihi, na hapa sisi dini yenu tumeitimiza. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Katika jambo jingine, falsafa nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia kuhusiana na kiongozi katika hili tukio la Ghadir, angalia Mtume Muhammad baada ya kuwakusanya wale watu ni maneno gani alisema kuwaambia? Kitu cha kwanza, Mtume Muhammad baada ya ile hutuba yake ndefu, anafikia sehemu anawaambia, amma ba'd ayuha nnas qad nabba'ani al-latifu al-khabir. Angalia kwamba hichi ninachokizungumza sio kwa kutoka katika nafsi yangu, hili silo jambo langu mimi, bali ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wewe leo hii unapokuwa umepewa masulia, unataka, una ujumbe, umeambiwa ufikishe sehemu fulani, ni lazima unapofika kule uwafahamishe wale watu mwenye ule ujumbe ni nani. Wasije wakakuchukulia wewe kama fulani ndo amekuja ametuambia. Hapana jamani, hichi ninachowaambia kaniambia mtu fulani, ni ujumbe kutoka sehemu fulani. Mtume Muhammad hii nukta anatuelekeza na kuwafahamisha watu wa viongozi, anawaambia qad nabba'ani al-latifu al-khabir, wale watu kwamba hichi ninachokizungumza sio changu, bali kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kitu chengine mbele ya ile khutba, maneno tabani ilikuwa ni ndefu, mimi nitachukua tu mahalu shahid. Anafikia sehemu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anawaambia, wa inni mas'ulun wa antum mas'ulun famadha antum qailun. Angalia, Mtume Muhammad anasema mimi ni mas'ul, mimi nina, kwenye hili swala mimi nina wadhifa, mimi nina nyadhifa, mimi ni mwenye kuulizwa, na nyinyi pia haya majukumu yanawahusu, si majukumu yangu tu. Ndiyo, mimi nina majukumu, nina wajibu katika hili jambo, lakini na nyinyi pia hili jambo linawahusu. Leo hii unapokuwa una nyadhifa umepewa kama ni kiongozi, una ujumbe umepewa uufikishe, ni lazima uwafahamishe wale ambao unawapa ujumbe kwamba nao wao katika ule ujumbe wana wajibu wa kuutekeleza, wasije wakauacha tu juu juu. Unawapa ujumbe, hakikisha utatumia mbinu yoyote ambayo itawafahamisha kiasi cha kwamba ukiondoka wao ule ujumbe wanautekeleza. Na hii ndio nukta aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Alisema kwamba cha kwanza alisema yeye mwenyewe, inni mas'ul wa antum mas'ulun, kwamba mimi nina wajibu katika hili jambo, mimi wa kwanza ndo mwenye kuwajibika kwenye hili jambo, na nyinyi pia ni wenye kuwajibika. Nyinyi pia mtakuja mtaulizwa katika hili jambo, sio mimi tu nitakayeulizwa, la, mimi nitaulizwa na nyinyi pia mtakuja kuulizwa. Mimi nitaulizwa, je, ulilifikisha hili jambo? Na nyinyi mtaulizwa lile jambo baada ya kufikishiwa, mlilifanyia kazi? Angalia katika hii khutba tunapata mafunzo mengi ambayo mafunzo hayo sisi tukiwa ni kama ni qiyadatul umma, ni wenye kuongoza watu, ni lazima tuweze kuyafanyia kazi. Mtume Muhammad baada ya kuwauliza maneno marefu, ilifikia katika sehemu akawauliza, ayuha nnas man aula nnasi bilmuminina min anfusihim, ni yupi ambaye ni mtu bora kwa waumini kuliko wao? Yani unapoangalia waumini mbora wao ni nani? Watu wakamjibu Mtume, qalu, wakasema kumwambia Mtume Muhammad, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wako na mtume wake ndio wanafahamu. Mtume qala, akasema Mtume Muhammad, inna Allaha maulaya. Angalia, Mtume Muhammad anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni bwana wangu, Wa ana maula lmuminin, na mimi ndiyo bwana wa waumini. Wa ana aula nnasi bihim min anfusihim, na mimi ni mbora zaidi wa watu kuliko wao wenyewe. Faman kuntu maulahu fa aliyun maula. Kitu cha kwanza, al-iqrar, unakiri kwa yule mkubwa aliyekutuma. Umepewa ujumbe, hakikisha kwanza. Na ndio hapa, endapo utakuwa wewe na yule aliyekutuma ujumbe itikadi zenu ni tofauti, billahi alaik, amini kwamba ujumbe hautaufikisha inavyostahiki. Kwa hiyo ni lazima kwamba yule anayekupa ujumbe na wewe muwe mna itikadi, mna mtazamo, mna itikadi moja, unamkubali, umemwamini, na ndiyo maana unauchukua ule ujumbe. Mtume Muhammad kitu cha kwanza alichosema, inna Allaha maulaya, anaangalia, anamkubali Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mimi ndiyo bwana wangu, yeye ndiye aliyenituma mimi. Wa ana maula lmuminin, na mimi kwa waumini mimi ndiyo bwana wao. Wa ana aula nnasi bihim wa ana aula bihim min anfusihim, na mimi ni mbora wao, kwa wao kuliko wao wenyewe, kuliko nafsi zao. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tukio la Ghadiri kwa kweli lina mafunzo mengi kuhusiana na masala ya uongozi, kuhusiana na masala ya kijamii. Kuna mafunzo mengi ambayo tunaweza tukayapata katika tukio hili la Ghadir. Tuna mafunzo mengi. Mtume Muhammad anafikia sehemu baada ya kwamba ameufikisha ule ujumbe, anasema kwamba Allahu akbar ala ikmali din wa itmami ni'ma wa ridha rabb birisalati wal wilayatu li aliyin ba'di min ba'di. Mtume baada ya kuona, anaamini, amefanya takyim, anajua kabisa swala lililolifikisha nimelifikisha katika njia ambayo ni sahihi, anasema Allahu akbar ala al-ikmali din. Baada ya kuteremka ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Mtume Muhammad anasema Allahu akbar ala ikmali din, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kwa kukamilisha hii dini, wa itimami neema, na kutimiza hii neema. Hivyo ndugu zangu, kwa kweli tuna mafunzo mazito, tuna mafunzo mengi ambayo tunaweza tukajifunza sisi kama wanajamii, sisi kama viongozi, sisi kama tunaoongozwa kuhusiana na hili tukio la Ghadir. Kwa kweli tukio la Ghadir ni madrasa katika jamii, na wahusieni na mimi kujihusia, tulirejee tukio la Ghadir, tulisome, tupate mafundisho mengi kutoka katika tukio la Ghadir. Linahitaji muda mrefu, na wala mimi siwezi nikalizungumza katika saa au masaa mawili au matatu. Insha Allah, kama tukipata fursa katika vipindi vyetu vingine, tutakuja tutalizungumza hili swala kwa mapana zaidi. Walillahi alhamd wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.